Nielekeze vyombo vya ulinzi na usalama, kuweni macho na njama za aina hii, shughulikeni na wahuni wa aina hiyo, kuweni macho, kuweni macho. Mliweza lile la Kibiti, mliweza lile la Amboni, mambo mengi mmeweza, na najua hata ya sasa. Ndio maana yule aliyekuwa anaingia na mabomu mlimpata mpakani pale. Njama. Ndio, kuweni macho kuhakikisha michezo ya aina hiyo, lakini kuweni macho kuhakikisha usalama wa raia wetu. Niliona niyaseme haya ndugu zangu wa Tanzania kwa sababu mimi naijua, nimesoma sana haya mambo ya michezo hii ya kuyagawa mataifa, hasa hasa yanayoendelea na hasa hasa yanapogundua rasilimali. Hivi tunavyoongea sasa hivi, Tanzania ni nchi ya 9 duniani kwa kuwa na madini mengi ya uranium, critical minerals. Ni namba 9 dunia nzima na ni ya kwanza kwa Afrika. Hivyo hivyo kwa gesi. Na hivi siku sio nyingi mradi ule unaenda kuanza kutema, unaanza kufanya kazi. Ni miongoni mwa nchi 6 duniani nishati hiyo ya gesi. Madini ya chuma, makaa ya mawe, achilia mbali maeneo mengine. Na yeyote anaye yatamani kwa nia mbaya anajua rasilimali ya Tanzania huwezi kuigusa kama Watanzania wameungana. Pa kuanzia kugusa, wagawanye kwanza. Wagawanye kwanza. Wakiwaza kuhusu kugawanya kikabila, wanakuta Tanzania ilishachanganyikana mno. Ni ngumu kudhani hawa unaweza ukawagawa kikabila. Kwa hiyo wanabakiza maeneo mawili: siasa, dini. Siasa, dini. Ndio hizo chokochoko sasa utaanza kuziona hapo, unaanza kuziona hata walio Wakristo wote. Wakristo manake ni wote ninyi, you belong to Christ. Wakristo manake ninyi ni Wakristo. Kristo yuko mmoja tu. Watawawekea vipengele vipengele sasa hivi. Wanaangalia dini. Wakijua hapa tunaweza kuwapata. Tuongize, nimemsikia mama akisema hakuna, nakushukuru sana. Lazima, lazima tushitukie hiyo michezo. Ndio. Lazima tushtukie hiyo michezo. Wakienda kwa Waislamu na kwenyewe wanawatafutia engo hizo hizo. Wanatafuta na kwenyewe. Lakini mimi niwaambieni Watanzania tuwe macho na tusimame imara. Mungu ametupa nchi nzuri. Ukifika mwezi mtukufu wote tunavaa kanzu. Tena na ndugu zetu wema sana, siku zingine wanakutanguliza kufuturu kabla hata wao waliokuwa wamefunga. Mpaka siku nyingine nikaanza kumwambia mke wangu, kwa nini haupikagi ndizi kama zile za kule kwenye futari? Ndio. Na mwanangu siku moja akaalikwa, akaniambia, baba, nilialikwa kwenye futari nikakuta nyama. Sasa unajua Wanyiramba na nyama. Akasema nilipakua kisawasawa. Ikifika Krismasi watoto wote wanaomba nguo mpya kwa ajili ya Krismasi. Hiyo ndio nchi yetu ambayo Mungu ametupa, hiyo ndio nchi yetu ambayo baba wa taifa ametuachia. Hata ninyi mliokaa hapo, Hakuna mmoja amemuuliza jirani yake, wewe kabila gani? Hiyo ndo nchi Mungu ametupatia, hiyo ndo nchi baba wa taifa ametuachia. Ndio. Nikiwa waziri wa mambo ya ndani, nikazunguka mikoa mingi, nazunguka mikoa mingi. Siku niko Singida, naongea kinyumbani, siku niko Singida nikamsikia mlinzi wangu anaongea kinyumbani. Miaka imeshapita miwili, namuuliza, kumbe na wewe huwa wa Singida? Hiyo ndo nchi Mungu ametupatia, ndo nchi baba wa taifa alitupatia. Tukatae vibaraka wanaotumika kutaka kuligawa taifa hili. Na wengine wakiona maneno yamerushwa kwa rais wanadhani, wengine wakiona maneno yamerushwa kwa rais wanadhani anarushiwa rais. Tuulizeni sisi wafugaji, akija simba au chui kukutishia, analenga wale kondoo unaowachunga. Ndio, lazima tusimame imara na tukatae tabia hizi za vibaraka vibaraka wanaotaka kuligawa taifa letu.